Wakati mwingi umekuwa mtu wa kulalamika, uchumi wako hauendi. Bwana ananiambia hivi, uliufunga mlango mwenyewe. Mke wako Mungu amemuita kama nabii na mwonaji. Ungempa fursa Mungu anavyomuongoza anavyotaka, maisha yako yasingekuwa jinsi yalivyo. Unaelewa kitu nasema?
Ndio.
Na wewe unajua ukimforce unavyotaka kibinadamu utaendelea kuharibikiwa. Lakini ungemsupport aende kama Mungu anavyotaka. Na unajua hasemagi uongo. Na unajua sio mvivu. Na unajua anakupenda. Na wewe unampenda sana. Unamheshimu maana amekaa kama mwanamke anayejijua nafasi yake. Bwana anaambia mruhusu. Mruhusu. Nyingi umekosea na ukawa chukizo kwa Mungu kwa sababu hiyo. Milango yako imeharibika na kila kitu. Ungekuwa mtu wa tofauti sana. Na wakati mwingine umekaa na watu ambao sio sawa, watu ambao ni chukizo kwa Mungu, ndio wakawa marafiki zako. Msikilize mke wako, atakwambia huyu ni adui, huyu sio adui, maana ni nabii na anakuombea. Usingekuwa jinsi ulivyo. Unanielewa? Mruhusu tu. Shukuru Mungu, tubu, nyenyekea, mruhusu uone. Baada ya muda utaona, utashangaa. Na hii ni time ya mwisho. Mungu alishakuonya. Hii ni time ya mwisho. Time ya mwisho. Ukikubali utaona, na ishara zitafuatana pamoja kwa haraka. Na Mungu atafanya haraka kwa wema, maana hukufanyaga kwa makusudi. Ni kwa sababu pia ulikaa na watu ambao sio sawa. Sawa baba? Asante.